On the corner.
Omari sio kwamba nilikutana naye. By the way, kama hujui, Omari ni mjomba wangu mimi. Yeye ananiita mimi mjomba. Na sisi tuko kitambo, kama usharudi nyuma maenzi za Top Band nini hivyo. Yaani sisi ni ndugu. Na hata baadhi ya yale makelele kelele ya mwanzo, yale marumors kwamba kuna hiki kuna hiki, nilipata sana masimu maivi na hivi. Mzee wake Omari mimi ndo mara kadhaa nazidi kuzungumza naye katika kuweza kumtuliza. Kuna wakati alisikia taarifa hajui afanye nini, nikamwambia baba tulia. Omari yuko vizuri, hakuna sababu ya kuanza kupita mtaa na mtaa ule kuweza kukanusha. Anayeweza kuchukua uhai wa Omari yuko mtu huyu mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao wengine wote wanapiga kelele. Na Mungu akiwa kuhitaji mzee, unaweza ukaangukiwa na container, ukajikunguta vumbi ukatoka. Mtu anaweza kaangukiwa na godoro tu ndani, tukaenda kumfukia.
Kwa upande wako wewe ilikukata vipi aliposikia vile da bwana, nasikia Ommy Dimpoz tena hawezi tena kuimba, wewe umesikia kwa mtu ambaye unamfahamu. Wewe ilikukata vipi, labda unajisikiaje katika hali yako?
Yaani cha kwanza nilichukia katika moyo, yani nilikasirika na kumuona yule anayeongea yale, yani roho ilinikasirikia, lakini sina cha kufanya, ndo uhuru wake wa kuzungumza as long as hatukani, umenielewa eh? Hakuna jinsi ya kumfanya, lakini kwa naomba Omari anyanyuke kama hivi alivyonyanyuka leo. Kwa hiyo majibu umeyapata. Sijui umenielewa? Yaani mimi nilikuwa namuomba Mungu amsimamishe kiumbe chake aje prove wrong, wenyewe watoto wa mjini mnasema, na imetokea. Kwa hiyo sasa hizi nani anatapatapa? Mgonjwa ama aliyekuwa mzima?
Steve Nyerere.
Sijui. Alikuuliza nani anatapatapa, mgonjwa ama aliyekuwa mzima? Eh? Nyie waja. Mdomo hii hichi kidubwa sheki na hiyo lens, wallahi ukivifatisha vitakupeleka pabaya. Yaani pabaya pabaya pabaya. Na kuna wakati nafikia utosheke. Ukishajulikana inabidi inatosha, utulie tu, yani hivyo. Sio kila linapolia ngoma we kibwebwe. Ndugu yangu. Haya.
Lakini issue ya wasanii sana kuongelea watu, unajua imekuwa kubwa sana. Unakumbuka juzi kati kulikuwa na mkutano wa wasanii, Paul Makonda aliwaitisha watu wote. Na sijui na yeye ulikuwepo.
Mimi siku hiyo nilikwenda kuzika bwana, tulipata msiba, mwanamuziki wa Kikongo alifariki, ikabidi nikaangalia uzito, nikaona haya dunia na haya ya kesho mimi siyajui, acha nikazike.
Ommy hataimba tena, najua, kwa sababu ili uimbe lazima uwe na vocal, na vocal inatoka wapi? Ommy anahitaji msaada mkubwa sana wa sisi. Inaweza kawa sio msaada wa kifedha, lakini msaada wa kuwa naye tu inampa tumaini kwamba niko na wenzangu.
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Umeona hichi kidude ulichokishika hiki na ile ambayo inatumulika. Hivi ni vitu ambavyo ukiviendekeza vinaweza vikakuingiza chaka. Sijui umenielewa? Alafu si kila saa upende wewe kupigiwa makofi. Vyote hivyo vinaweza vikakuingiza pabaya. Kwa hiyo kuna wakati wale wale wanaokupigia makofi ndo wale wale watakaokuzomea. Kwa mimi nachoweza kusema kwamba ni too much anything is harmful. Ama unaweza ukasema always say less than necessary. Yaani inatakiwa useme machache, si uongee mengi, alafu sio kila sehemu basi wewe tu unaongea, matokeo yake ndo haya, unaingia chochoro. Funzo ni hilo kwamba ukiwa unasema jaribu kuweka na akiba ya maneno, ama sio unaongea tu kwa sababu unapata makofi mengi katika hadhara basi unaongea kupitiliza, matokeo yake ndio kama haya, wanakuja kuwa ngumu kuweza kulifuta lile ambalo ulilitamka awali. Na kuna kitu kimoja lazima tufahamu, kauli. Kauli ni neno ambalo lina herufi hazizidi 7, ziko 6, K A moja, umenielewa? Hazizidi hivyo. Umenielewa? Lakini kauli inasababisha watu wanachinjana. Kauli inasababisha watu wanaenda hovyo. Kauli ni maneno tu, hayana ujazo, hata kusema kilo moja ukiyapima hayafiki, hata ratili hayagusi. Lakini ni maneno ambayo yani ni ukisema mzee hafutiki.
Labda huenda kama labda anatafuta kiki au labda njia ya kutoka kisanaa, ndio maana anakuwa kila siku yeye miongoni mwa watu anazungumzia watu sana.
Bana, huko sasa unataka kuniingiza ukurasa, unataka uhame utoke huko ulikokuwa uhamie kwangu. Mimi huko no comment, ila mimi nasimama pale pale. Always say less than necessary. Yani hutaki kuongea sana. Unajua unavyozidi kuongea sana watu ndio wanavyozidi kukujua. Umenielewa? Itafikia time utajikuta hata ukiongea mambo watu mpaka wanataka kuhakikisha ili neno la mambo ulilolisema ni kweli. Kuna wakati ukiwaambia watu jamani mko ndani, unawaambia nje kuna mvua, hawawezi kukuamini mpaka wafungue mapazia ama waangalie kweli inanyesha. Sijui umeelewa? Itafikia time utaambiwa yule bwana salamu tu kwake ndio ya ukweli, yanayofuata yote ya uongo. Kwa hiyo Kauli, maiki na ile kamera, hivi ndo vinatupeleka chocho.
Hebu mpe neno moja labda la kumshauri, eh? Prove me wrong. Unajua Omari, I mean, Ommy Dimpoz tayari kashatoa ngoma yake tayari na ile I mean, kauli ya Steve Nyerere sasa hivi inaonekana kuwa amefake. Hebu mpe neno moja Steve Nyerere.
Always say less than necessary. Ndo kauli yangu ya mwisho. Always say less than necessary. Hiyo ndo kauli yangu ya mwisho na kwa mtu yoyote katika hii dunia.